Njooni huku.
Lazima nikutegee.
Umeniwinda.
Na nimekupata.
Pale rais anaongea uje pale.
Rais sawa, tuzungumze tupate ya kwako. Afisa habari.
Rais anaongea pale.
Sawa shehe. Wa tuko tayari wanangu? Tuko tayari. Ali, mchezo wa pili wa fainali. Ushindi umepatikana lakini sivyo bahati. Kombe halijaenda upande wenu.
Maana nafikiri itakuwa interview yangu fupi zaidi kuwahi kuifanya kwenye maisha yangu. Si ndio? Tukubaliane.
Sawa, sawa.
Sawa, eh?
Isivyo bahati, kombe halijaja upande wenu lakini medali mmepata kama washindi wa pili. Kwa kiasi gani kama taasisi ya Young Africans mnajivunia haya mafanikio ya kufika hatua ya fainali na kuchukua medali?
Sisi kwa tunasema alhamdulillah, safari haikuwa rahisi, safari ilikuwa ngumu. Kama taasisi tulijiandaa vizuri, tulikuwa na mipango mizuri, lakini pia Mwenyezi Mungu naye alikuwa kwenye upande wetu kuhakikisha yale ambayo tunayapanga basi anayatia nguvu kwenye kwenda kutimia. Tumefika Algeria, nafikiri ni asilimia chache tu ya watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Young Africans wanaweza kushinda mechi kwenye atmosphere kama ile. Tumepoteza kwa maana ya kukosa ubingwa, lakini tumeweza kushinda ugenini kwa maana ya goli 1-0. Aggregate imekuwa 2-1, tumehukumiwa na kanuni. Si jambo la kulaumiwa kwa sababu kanuni inafahamika. Kwa hiyo tumehukumiwa na kanuni, kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwa tulichokipata. Tumechukua mafunzo tunayo kuyachukua na naamini next season tunapokwenda kwenye Champions League tutakuwa bora zaidi kuhakikisha tunafikia haya ambayo tumefikia msimu huu.
Ali, kuna mwaliko kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda Ikulu, ikiwa sehemu ya kupongeza kile ambacho mmekifanya. Wakati mnaona taarifa mmepokeaje kama Young Africans?
Sisi kwa tunajua rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo ameyafanya msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, naamini kabisa shauku yake kubwa ilikuwa ni kuona klabu ya Tanzania ikileta ubingwa nyumbani. Tumepambana sana kuhakikisha tunatimiza lengo la mama yetu, lakini kwa kiasi kikubwa hatujaweza kulifikia kuleta ubingwa hapa Tanzania. Tuchukue fursa hii pia kumwomba mama atusamee yale ambayo alikuwa anayafikiria atokee, tumeshindwa kuyafanikisha, lakini tumepambana na naamini ameshuhudia tumeweza kupambana kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo yuko nayo. Kubwa ambayo tumeenda kumwahidi mama yetu, baada ya hapa sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua mafunzo mengi kwenye michuano hii. Next season tuko kwenye Champions League. Hii dina ambayo anakwenda kutupa siku ya kesho inshallah, kwa maana ya kutupongeza kwa kucheza fainali, basi msimu ujao inshallah tupambane tuhakikishe dina hii iwe dina ambayo kombe linakuwa pembeni pale.
Hawa mashabiki wa Young Africans ambao wametokeza hapa kwa wingi kupongeza kile ambacho mmekifanya, ile hali hamjafanikiwa kuchukua kombe, unawaambia nini kuhakikisha bado mioyo yao inazidi kujaa nguvu na kuamini juu ya timu yao?
Hii ni timu ya wananchi ndugu yangu, na timu ya wananchi unazungumza watu kama hawa ambao wamekuja hapa. Sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mashabiki wote ambao wameitikia na wamekuja hapa kuhakikisha wanawapokea mashujaa wao kwa kile ambacho wamekifanya kwenye michuano hii ya kimataifa. Mashabiki wingi wao huu maana yake kwa kiasi fulani wameridhika na performance ya timu, wameridhika na namna timu ilipambana kwenye mchezo wa fainali, tukaweza kushinda ugenini na tumeweza kuhukumiwa kwa kanuni. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, umoja ambao tulikuwa nao msimu huu kuweza kufikia mafanikio haya michuano ya kimataifa, tuumalizie kwenye hii sehemu ndogo iliyobakia, kwa maana ya mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Azam. Tuumalizie huu tuweze kuchukua ubingwa ule, alafu tuanze kujipanga kwa ajili ya msimu ujao inshallah.
Kuna swala la ratiba, Ali, unaweza ukatuwekea sawa hapo, wakati ambapo mnapata mwaliko wa kwenda kwenye mlo na Mheshimiwa Rais tarehe 6 mtakuwa mwambia kwa ajili ya mchezo na tarehe 9.
Tarehe 6, yes.
Mmejipangaje kuhakikisha hizi ratiba zinakaa sawa na vipi mtamudu huu mbanano wa ratiba?
Dina ni siku ya kesho, na kesho usiku majira ya saa 3 saa 4 timu itaondoka hapa kuelekea Mbeya. Kwa hiyo dina hakuna ambacho imeharibu kwenye plani yetu. Tunaitikia wito wa Mheshimiwa Rais, sisi tumesogeza mbele muda wetu wa kuondoka. Tutaondoka usiku hapa, kwa tutashiriki dina alafu tutakwenda Mbeya. Mbeya tuna michezo miwili ya mwisho. Na niwaambie ndugu zetu wa Mbeya City na Tanzania Prison, Yanga haiendi kukamilisha ratiba. Yanga haiwezi kumaliza msimu kwa kupoteza michezo miwili ya mwisho. Kwa hiyo wasijiandae kama wanacheza na timu inayokwenda kukamilisha ratiba. Wajiandae wanacheza na timu ambayo inakwenda kutafuta heshima yake ya ubingwa ambao tunakwenda kukabidhiwa pale Mbeya. Kwa hiyo wasichukulie poa, tunakwenda kutafuta hizo pointi 6 kinguvu kweli kweli.
Ali, asante sana. Medali Sheikh.
Shukrani sana. Kwenye begi sasa.
Tolee.
Hapa hamna ulinzi hapa, naonyesha medali yangu. Mimi natabiri.